Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais mteule wa nchi hiyo Donald Trump atamteua mjumbe maalum wa kuongoza mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine, Fox News iliripoti Jumatano. Hapo awali Trump alisema kuwa atazungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika siku za usoni. "Utaona mjumbe maalum mkuu, mtu anayeaminika sana, ambaye atapewa kazi ya kutafuta suluhu ili kufikia suluhu ya amani," chanzo kisichojulikana kiliambia Fox na kuongeza, "Wewe tutaliona hilo baada ya muda mfupi." Wiki moja tangu amshinde makamu rais Kamala Harris, Trump ametangaza msururu wa majina ambayo ananuia kuteua katika nyadhifa kuu za baraza la mawaziri na ushauri. Rais anayekuja alitangaza mapema wiki hii kwamba atamteua mtengenezaji wa majengo Steven Witkoff kama mjumbe wake maalum katika Mashariki ya Kati, akisema Witkoff atakuwa sauti isiyo na kikomo ya amani katika eneo hilo. Katika muda wote wa kampeni, Trump aliahidi mara kwa mara kumaliza mzozo wa Ukraine katika saa 24 ikiwa atachaguliwa. Hajaeleza jinsi ni kwa namna gani angefanya hivyo, ingawa amedai kwamba angetumia uhusiano wake mkubwa na Putin na kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky kuandaa makubaliano ya amani. Trump alizungumza na Zelensky wiki iliyopita na aliliambia NBC News kwamba kuna uwezekano atazungumza na Putin katika siku za usoni. Putin alimpongeza Trump kwa ushindi wake wa uchaguzi Alhamisi iliyopita, akiwaambia waandishi habari kuwa yuko tayari kuzungumza na rais huyo mteule. Wakati Kremlin imepuuza mara kwa mara maoni ya kwamba Trump anaweza kumaliza kwa urahisi mzozo na Kiev, Putin alisema kauli za Trump kuhusu suala hilo zinastahili kuzingatiwa angalau. Haijulikani ni aina gani ya azimio ambalo Trump atasukuma katika mzozo huo. Katika kampeni, makamu wa rais mteule JD Vance alipendekeza kwamba usitishaji vita unaweza kutangazwa na eneo lisilo na jeshi kuanzishwa kwenye mstari wa mbele wa kilomita 1300 na Ukraine ikinyimwa wanachama wa NATO. Kulingana na ripoti ya Wall Street Journal wiki iliyopita, washauri wa Trump wanaunga mkono toleo fulani la mpango huu na wanamtia moyo rais mteule kuuwasilisha kwa Zelensky na Putin. Moscow inashikilia kwamba suluhu yoyote lazima ianze na Ukraine kusitisha operesheni zake za kijeshi na kukiri uhalisi wa kimaeneo kwamba haitapata tena udhibiti wa mikoa ya Urusi ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia pamoja na Crimea. Kwa kuongezea, Kremlin ilisisitiza kwamba malengo ya operesheni yake ya kijeshi ambayo ni pamoja na kutoegemea upande wowote wa Kiukraine, uondoaji wa kijeshi yatafikiwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.